Elsewhere, members of the Jubilee Party now say they will field a presidential candidate in the 2027 general elections. Speaking in Narok, Party Secretary General Jeremiah Kioni revealed that former Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i will be the party's flag bearer in the 2027 polls. Meanwhile, Environment Cabinet Secretary Aden Duale has criticized Wiper Party leader Kalonzo Musyoka, calling him an unvisionary leader. Hermenegilda Mugeni with the details.
He was in charge of us. Sasa hatujui, hata yeye mwenyewe hajui inaendelea nini.
The Jubilee Party has announced its plan to field a presidential candidate in the 2027 general election. Speaking in Narok, Jubilee Secretary General Jeremiah Kioni revealed that former Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i will fly the party's flag in the upcoming polls.
Matiang'i ndio wanasema ako ndani ya Jubilee, na yeye alifanya kazi na chama ya Jubilee miaka 10. Hao wakae na wale wengine. So we as a Jubilee Party, we have our own candidate also called Matiang'i. Lazima muanze kufanya registration, musukume maneno kwa watu, na hatutaki vita.
Kioni emphasized that it is time for minority communities to take the mantle of leadership, urging leaders from the Mount Kenya region to take a step back from the presidency.
Tunataka candidate kutoka jamii dogo. Tunasema sasa tukae kando kidogo, mtu mwingine aingia. Wote tuungane, tuweke kura yetu kwa hiyo kikapu. Raundi hiyo ingine tulipigia Ruto na wengine wakapigia Raila. Hata raundi hii tutapigia mwingine kutoka jamii ndogo.
Meanwhile, Environment Cabinet Secretary Aden Duale has launched a scathing attack on Wiper Party leader Kalonzo Musyoka, terming him an unambitious and unfit leader.
Mimi nataka nimwambie Kalonzo Musyoka, rais amesema, mulisema kesi ya IEBC imekwisha. IEBC haipigi kura. Ulisimama 2007, mimi nilikuwa mjumbe, nilikuwa na wewe ukiwa ukapita katikati ya Uhuru na Raila 2007. 2013 ulikuwa running mate. 2017 ulikuwa running mate. 2022 ulikuwa running mate. Na saa hii nasikia unatafuta rais. Nataka uambie Wakenya ni nani hawa aliens ambao wasema ati Ruto anawapatia kura.
Duale further accused certain leaders of profiling civil servants from the northeastern region in a veiled attack directed at former Deputy President Rigathi Gachagua and Public Service Cabinet Secretary Justin Muturi. Duale warned that leaders from the region will not remain silent while civil servants are unfairly targeted.
Sisi tunaamini Wakenya waishi pamoja, Waislamu kwa Wakristo, makabila zote. So I want to ask some leaders to stop profiling public servants, and more so public servants in the security sector who come from Northeastern.
To some sad news. More human bodies.